Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaanza hivi. Binti alikuja katika nyumba ya mzee Suwedi akasema, samahani baba, humu ndipo anapokaa Hamisi? Mzee akasema ndio humu. Unasemaje? Binti akasema, mimi naitwa Hidaya, ni rafiki yake na Hamisi, nilikuwa namuomba kidogo nizungumze naye. Mzee alimtazama kisha akamwambia, Hamisi ameanza lini kuwa na urafiki na mabinti? Siku zote nilikuwa namzuia kufanya hilo, wewe unaniambiaje kwamba ni rafiki yake? Hidaya akasema, ni dharura baba, naomba unisikilize, kuna mambo yataharibika endapo utonisikiliza. Mzee akamwambia, Hamisi ni mwanangu na umesema kuna jambo litaharibika, niambie jambo gani ambalo linatishia kuharibika kwa kuto kumuona mwanangu? Binti akasema, nimefukuzwa nyumbani kwetu. Mzee akamuuliza, umefukuzwa nyumbani kisa? Binti akasema, nina mimba ya mtoto wako. Mzee akasema, astaghfirullah, mabinti wa siku hizi mmekosa adabu kabisa, hamna heshima hata kidogo. Unanitamkia maneno gani hayo? Umekuja kunitusi mimi na familia yangu, sio? Ukiniambia kwamba una mimba ya mtoto wangu, mtoto wangu hajawahi kuoa na wala mimi sijui kama ana mke wala mchumba. Kwa hiyo kuniambia ana mimba, una mimba yake? Binti akasema, mzee, unachojaribu kukifanya ni kutafuta matatizo yasiyokuwa ya lazima. Niruhusu nizungumze na mwanao, nisikie majibu yake yatakuwa ni kama yako au yatakuwa majibu tofauti. Babake Hamisi akasema, tazama huyu binti, tazama huyu binti ananiambia maneno gani haya? Halafu ndio unasema una mimba ya mtoto wangu. Kwa hiyo nikiruhusu wewe kuwa na mtoto wangu, haya ndo maisha yako halisi? Binti akasema, usikisome kitabu kwa nje tafadhali, subiri ukiingia ndani. Namhitaji mtoto wako Hamisi, nimweleze kwamba nina ujauzito. Mzee akasema, siwezi kukuruhusu kuzungumza na Hamisi, na muda huu ninaozungumza na wewe, njia uliyokujia ndio urudie hiyo hiyo. Changanya mbariga, ondoka hapa, sina shida kukuona, toka nyumbani kwangu, toka. Mzee alimfukuza kwa hasira sana binti Hidaya. Hidaya akamwambia, sawa, naondoka, lakini usisahau wala usiache kumpa salamu hizi Hamisi. Muda wote wakati binti anazungumza na baba yake Hamisi, Hamisi yuko ndani anatetemeka, anajikojolea ndani, anaogopa kwa kile ambacho kinazungumzwa pale. Yule binti akageuka akaondoka, lakini hakuonyesha huzuni sana, bali binti aliondoka akiwa kama ni mkakamavu fulani hivi, hakuwa na huzuni yoyote ile. Taban, mzee alimwita Hamisi, njoo hapa. Hamisi alikuja huku akiwa na hofu nyingi sana, akaambia, we mshenzi mpuzi, umefanya nini huko mtaani? Hamisi akasema, sijafanya kitu baba, kwani kuna nini? Baba yake akamwambia, si amekuja kabinti hapa, si kanatokea wapi, kamesema kana mimba yako na wewe ndio umemtia mimba. Hamisi akasema, hapana baba, wananisingizia. Baba yake akamwambia, hata ingelikuwa kweli nisingeweza kukubaliana na hilo. Hakuna mimba kukubaliwa katika dini ya Kiislamu, hatuwezi kukubali mimba za hivyo nje. Kwa hiyo mwanangu, umeanza huo mchezo wa kufanya ujinga. Hamisi akasema, baba, hapana, huyo mwanamke sijui ametokea wapi, kwanza ni nani huyo? Akasema, mimi simjui wala sikutaka kumjua ni nani. Sasa nakwambia kama umefanya kweli, nikiona kuna jambo lolote linatokea, Hamisi, mimi na wewe ndo tumemalizana, sio mwanangu, utaondoka katika nyumba yangu, lakini omba Mungu iwe si kweli, na omba Mungu kisitokee chochote, toka hapa mbele yangu. Hamisi akaondoka kwa wasiwasi mwingi, akaingia ndani akiwa anaogopa sana, akaambia Mungu, naomba iwe ni ndoto, isiwe ni kweli. Mara Hamisi alichukua simu akampigia Hidaya. Hidaya akapokea. Hamisi akamwambia, Hidaya, umefanya nini sasa? Hidaya akamwambia, Hamisi, nilikwambia kila nikikwambia ishughulikie hii mimba utaki, nimekwambia tuitoe umekataa, kila nilichokufanya umekataa. Leo umeona amefika hapa sasa, mimi ningefanya nini? Nyumbani wamenifukuza, wameniambia nije huku kwenu nikuchukue wewe nikupeleke nyumbani ukajitambulishe, lakini wewe pia baba yako amegoma, amenifukuza, na wewe unasemaje? Hamisi akamwambia, sikiliza nikwambie, kwanza mimi siamini kama hiyo mimba ni yangu, kwa sababu wewe ulikuwa unarukaruka sana, alafu ni mchepuko tu wewe, kila mtu anakupitia. Mimi nitaamini vipi kwamba huo ni ujauzito wangu? Siwezi kuamini hilo. Kwa hiyo usinijue na nyumbani kwetu usije tena.
Hidaya akamwambia, Hamisi, maneno unayatupa hayo, mimi nakwambia nakupenda, usije baadaye ukanilaumu. Hamisi akamwambia, usinitishe, kwanza kwetu hatuwezi kuchukua uchafu kama huo, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Akasema, sawa, nitailea mimba, hakuna tatizo lolote. Hidaya alirudi nyumbani kwao. Baba yake na mama yake wakamwambia, yuko wapi huyo mpuuzi mwenzio? Umemwambia, na mbona umerudi hapa? Hidaya akasema, baba yake mzazi amenifukuza, amekataa kuniona. Baba yake Hidaya akamuuliza, na yeye mwenyewe mwenye mzigo wake pia? Hidaya akasema, amekataa pia kunisikiliza, amenipigia simu na kuniambia haitambui hii mimba. Mzee baba yake Hidaya akamwambia, mpigie simu, weka loudspeaker. Ndipo ikapigwa simu, ikawekwa loudspeaker. Ilivyowekwa loudspeaker, wakati anaongea Hamisi akasema, Hidaya, nimekuambia usinisumbue, mimi sikujui. Baba yake Hidaya akasema, hapana, uongei na Hidaya, unaongea na baba yake Hidaya, sema nikusikie. Hamisi akashuka kidogo akasema, faza faza, shikamoo baba. Akamwambia, marahaba. Ehe, una maoni gani kuhusiana na huu mzigo wa mwenzio hapa? Hamisi akasema, siitambui wala simjui na wala sio mimba yangu. Akasema, nilikuwa nataka kusikia hivyo tu. Madam amesema haya, basi tumemaliza na kutakia kila la kheri, endelea na maisha yako bwana. Hamisi akasema, na nyinyi pia nawatakia kila la kheri. Simu ikakatwa. Mzee baba yake Hidaya akamwambia Hidaya, mwanangu, kesho kuna safari zitaenda, unisindikize kwa makini kabisa. Hidaya akamwambia, baba, nimeshajua wapi tunaenda, lakini ningeomba tumpe muda kidogo Hamisi, pengine atanielewa baadaye. Baba yake akamwambia, hapana, nilikuwa naisubiria fursa kama hii, na wasubiri vijana jeuri kama hawa, tutakwenda safari yetu. Hidaya akamwambia, basi sawa, hakuna shida, tutaenda. Wakatoka mzee pamoja na mwanaye Hidaya wakaelekea kijijini kwao huko, wanasema maeneo ya huko Kigoma ndani huko, si Nguruka, si wapi, wanajua wenyewe. Wakaenda kwenye hicho kijiji. Kule kuna bibi mmoja mtu mzima sana ambaye ni mama yake mzazi huyu baba yake Hidaya. Walipofika bibi akauliza, kulikoni tena? Akamwambia, huyu nimemleta, ana nini? Tayari wamempa ujauzito, lakini mwanaume amekataa. Fanya kama ilivyokuwa kawaida yetu. Yule bibi akacheka sana, akapiga vigeregere, akaimba ngoma zao, nyimbo zao za kimila, kisha akasema, hakika mmenifurahisha sana, kaa hapa mwanangu. Bibi yule alipokwenda kukaa pale Hidaya, mzee akamwambia, mimi naondoka, utaniambia siku ya kuja kumchukua mwanangu. Bibi akamwambia hakuna shida. Mzee alipoondoka, bibi akamwambia mjukuu wake, hakika umefanya jambo kubwa sana, tunabidi tuongeze idadi kwenye mambo yetu, Hamisi tunamtoa. Hidaya akasema, bibi, Hamisi najikuta nampenda, tusimfanye kama walivyomfanyia Juma. Bibi yake akamuuliza, unasemaje wewe? Hidaya akasema, naomba kwa Hamisi tumwache, niko tayari mimba kuitoa na Hamisi abaki kuwa huru, tusimfanye kitu bibi. Bibi yake akamwambia, haiwezekani, lazima Hamisi aingie kwenye mtego wetu. Yesi kidume bwana, amekutia mimba alafu amekataa, sio? Basi kama kawaida yetu tutafanya kitu tu. Hidaya akasema, bibi, siko radhi, lakini nampenda sana Hamisi. Bibi yake akasema, hata mimi nampenda, ndio maana tuko hapa, basi tutaona. Walipolala usiku ule, yule bibi aliamka usiku. Bibi yule ni mwanga sana, alimzunguka Hidaya, ikiwa Hidaya hajui chochote kinachoendelea, akafanya fanya madawa yake, akamtia madawa fulani hivi. Hidaya akaanza kutoa damu sehemu zake za siri. Bibi akaichota ile damu, akaenda nayo faragha usiku ule, akafanya matukio aliyofanya, ili mradi kufanya kitu kizito. Nini kiliendelea na nini kinafanyika hapa? Hidaya vipi? Hamisi naye vipi? Kitu gani kinaendelea? Basi bibi alichofanya aliyoyafanya pale, wakati anafanya aliyoyafanya, usiku ule ule bibi anahangaika na mambo yake. Baba yake Hamisi alimwamsha mwanaye na kumwambia, mwanangu, kuna sehemu nataka twende, kuna kitu tukafanya.
Akamuuliza, wapi kwa baba? Akamwambia nipeleke safari yangu. Alivyompeleka usiku, yule mzee akaenda kukutana na wazee wenzake, akawaambia, jamani, nimemleta mwanangu huyu, amemtia mimba binti, na nishauri vipi? Wale wazee akasema, huyo binti tunamtaka, tuna kazi naye, mwambie ikubali na wewe ikubali hiyo mimba. Akishapata, mkishampata mumlete, tuna kazi naye. Binti Hidaya anatakiwa kwa upande wa kina Hamisi kwa ajili ya kufanyiwa tukio la kichawi, na Hamisi anatakiwa kwa upande wa kina Hidaya kwa ajili ya kufanyiwa tukio la kichawi. Nani ataibuka kidedea katika haya? Lete maoni yako. Ukitaka kisa kiendelee, nataka miminisha comment hapo, tutaleta kisa na tuone mwisho wa wawili hawa nani atashinda. Asantum, jazakumullahu khaira.